Peke yako unayeketi mahali pa juu palipoinuliwa sana. Makerubi na maserafi wamezunguka kiti chako cha enzi, wakiinama na kusujudu mbele ya uso wako, e Bwana, wakiimba wakisema, mtakatifu, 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 kwamba Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Hakika utukufu na wewe Mungu wetu, maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa. Jioni ya leo tunahitaji uwepo wako. Tunakutamani tena katika madhabahu ya Bwana.
Konekane kajifungue kwetu tena, onekane tena Mfalme wa amani, katika jina la Yesu.
Wewe ushuke kulihudumia kanisa sawasawa na utukufu wa jina lako. Ruhusu malaika wako wazamu wapande na kushuka katika kutuhudumia jioni ya leo. Sante kwa sababu utukufu ni wako, heshima ni yako na adhama ni yako.
Wastahili, wastahili ni katika la Yesu Kristo.
Peke yako unastahili, peke yako unastahili, peke yako ndiwe Baba.
Asante Bwana, asante Jehova Shalom, asante Jehova Ebenezer, sababu unapenda
Utakuwa pamoja nasi, hutatuacha wala hutapungua kwetu.
ni
Libarikiwe jina lako. Haleluya, haleluya. Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Piga makofi mengi ya furaha na shangwe kwa Bwana. Piga kelele kwa Bwana jioni ya leo. Wakati tunafungua semina yetu, tulisema kwamba tutajifunza somo ambalo linashikiliwa na kichwa kinachosema umuhimu wa maombi katika kukusaidia kushinda nguvu ya upinzani kwenye maisha yako. Ninachotaka nikuambie, kwa sababu tuliumbwa kwa roho na roho ndiyo yenye mamlaka kuliko mwili, uwe na uhakika shetani huwaga ana copy, ana paste. Kaona yeye akaja kiroho, anabadilisha ile nguvu ya Mungu ya kwenye ulimwengu wa kiroho kwenye maisha ya mtu, anajiweka yeye pale kwa siri. Kwa hiyo mtu anatembea akiwa nje ya lile agano la Mungu, na wakati mwingine hata maarifa hapati. Ashukuriwe Mungu aliyetupa semina hii kwa siku 8, na ninafahamu wengine tutakutana nao kwenye mitandao. Endelea kujifunza wala usichoke, kwa sababu iko neema ambayo Mungu anaenda kuiachilia kwako kupitia somo hili. Umuhimu wa nguvu ya maombi katika kukusaidia kushinda nguvu ya upinzani kwenye maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili. Bwana asifiwe. Tunaposema maisha ya kiroho, ina maana ni maisha ya kiimani kwa habari ya kumwamini Mungu. Bwana apewe sifa. Sasa maisha ya imani yanasambamba na namna ambavyo mwamini anapaswa kutembea sawasawa na aliyemwamini. Haleluya. Si unajua Mungu wetu sio mwili, Mungu wetu ni roho. Nasi tunaenda kwa kuamini. Tunaamini kwamba Mungu wetu ni mmoja katika nafsi tatu. Kwa tunamwabudu yeye. Kwa tunapoongea maisha ya kiroho, tunaongea maisha ya kiibada. Namna gani unaweza kupambana ili uwe mwombaji mwenye kuleta majibu? Namna gani unaweza ukasimama ili uweze kusoma neno la Mungu bila kuchoka? Namna gani unaweza ukasimama ukaishi maisha matakatifu kwenye dunia iliyochanganyikiwa? Haleluya. Si unajua inafikia wakati watu wanasema wewe uwe mtakatifu duniani. Sasa mnataka tukae watakatifu wapi? Asubuhi mtumishi alisema kwamba swala la wokovu na swala la neema liko duniani. Huku duniani ndio tunaokolewa kwa neema. Kwa swala la utakatifu liko duniani. Tukifika mbinguni hakuna kutafutwa mtakatifu, kwa sababu ukifa ni hukumu. Kama ni hukumu, ina maana kama uliishi utakatifu duniani unahukumiwa kwenda mbinguni. Kama uliishi maisha ya dhambi unahukumiwa kwenda jehanamu ya moto. Kwa swala la kutengeneza utakatifu, rafiki, ni duniani, sio mbinguni. Mbinguni unaenda kutoa hesabu ya utakatifu ulioishi duniani. Haleluya. Kwa tunaposema maisha ya kiroho inajumuisha kumpenda kwako Mungu. Mimi nasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, Kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Kwa tunapoongea swala la maisha ya kiroho, tunaongea habari ya kumpenda Mungu kama ulivyo. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo apewe sifa. Kwa maisha ya kiroho ni sambamba na kusoma neno la Mungu sawa sawa. Ni sambamba na kuishi maisha matakatifu. Uwezo wa kuomba ndani yako. Kristo apewe sifa. Uwezo wa kusimama na Mungu bila kuogopa. Lakini tukija kwenye habari ya maisha ya kimwili, tunaongea kwa habari ya mafanikio ya kawaida kabisa. Tunaongea kwa habari ya ndoa zetu. Tunaongea kwa habari ya maisha yetu ya kifamilia. Saa unasema wiki hii nataka nifunge na kuomba ili nimtafute Bwana. Mwili unasema we huwezi kufunga. Kwa nini? Si unakuletea tu ishara. Ikifika saa 4 unasikia njaa inauma mpaka kichwa kinauma. Kristo apewe sifa. Hujawahi kukutana na hiyo hali kwamba umeamka asubuhi unasema nataka nikae kwenye maombi ya kufunga siku 7. Unaamka vizuri kabisa, fahamu inajua leo ninafunga. Leo ikifika saa 4 kichwa kinaanza kukubipu moja. Alafu baadaye zinaongezeka zinakuwa te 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 tatu. Alafu baadaye zinaongezeka ti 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 ti, hazimalizi. Baadaye mishipa yote inasimama ndi, kichwa kinakaba hadi kufungua macho huwezi. Unasema unajua sijanywa chai, ndio maana kichwa kinauma. Kwa hiyo ghafla unaona kichwa kinavuma hivi, ngoja tu nikatafute chai. Unaenda unaitafuta chai, unapiga. Ukinywa tu chai kichwa kinapona. Upinzani, kwa tunapoongea upinzani ni vitu kama hivi. Kuna upinzani kwenye uchumi wa kwako. Haleluya. Unapambana kufanya kazi sana tu, lakini kila unavyopambana kufanya ndivyo unavyovutwa gauni kurudi nyuma, ndivyo unavyovutwa suruali kurudi. Kwa huoni kupita, huoni kuvuka. Ukipata hela zinapukutika pa, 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 zote zinaisha. Unang'ang'aniza watoto waende shule, havisomeki. Ni roho ya upinzani ambayo imekaa katikati ya maisha ya mtu. Na asubuhi nilikwambia ni kifungo cha siri sana. Tulisoma asubuhi kwenye kitabu kile cha waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho wa pili sura ile ya 10 na ule mstari wa 4 na wa 6. Biblia inaposema ingawa tunaenenda katika mwili, vita vyetu hatuvifanyi katika mwili, maana silaha zetu tulizo nazo zina nguvu katika ulimwengu wa kiroho, ili kuangusha kila elimu inayojiinua kinyume cha elimu ya Kristo, lakini kuteka nyara kila fikra inayojiinua kinyume cha fikra za kimungu. Kwa ingawa tunaishi kwenye damu na nyama, damu na nyama kabisa, kwani si ndivyo vinavyoonekana? Bwana asifiwe. Yaani ukimtafuta Happy lazima umuone hivi alivyo. Lakini nataka nikuambie maisha yetu hayapo kwenye damu na nyama. Amen. Matokeo ya uchumi wako hayako kwenye damu na nyama. Matokeo mazuri ya elimu ya kwenu hayapo kwenye damu na nyama. Haleluya. Matokeo ya ndoa zenye utulivu kwenu, ninakwambia hayako kwenye damu na nyama. Ingawa tunaenenda katika mwili wa damu na nyama, hatufanyi vita kwa namna ya damu na nyama. Nataka nikuletee sababu 4 kwa nini tuombe. Ndio somo letu la jioni. Kwa nini tuombe? Sababu 4 kwa nini tuombe. Sababu ya kwanza, maombi yanasababisha nguvu ya Mungu ikuvushe pale unaposhindwa. Sababu ya kwanza, nguvu ya maombi ndani ya mtu yanakupa uwezo ama yanasababisha nguvu ya Mungu ishuke juu yako, Ili ukuvushe saa umeshindwa kwenye jambo fulani. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi sura ile ya 50. Zaburi sura ya 50 na ule mstari wa 15. Biblia inasema, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Bali mtu asiye haki, Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusoma. Biblia inasema, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Haleluya. Yaani hii Mungu anasema nipe nikupe. Si unajua kubadilishana? Yaani wewe ukiita yeye anakupa. Akikupa yeye atatukuzwa. Haleluya. Umeielewa hiyo? Kwa saa unamuita ni lazima itike, maana anajua yeye kuitika kwake kwako kitasababisha yeye atukuzwe chini ya jua. Na ndio target ya Mungu, kukuweka wewe hivyo hivyo. Yaani lengo kuu la Mungu kumuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wa kwake, ili yeye atukuzwe katikati ya mataifa. Danieli hakuogopa tundu la simba. Kwa nini? Alimwamini Mungu aliye naye. Akasema, okay, nataka nikushindanisha Mungu niliyekubeba wa taifa la Israeli na miungu iliyoko hapa Babeli. Tuone yupi Mungu, yupi Mungu, kwa sababu sitapiga goti kwa miungu ya Dario. Akaingia kwenye maombi. Sasa kuna watu wanatamani Mungu awajibu wanapopita kwenye jambo fulani, lakini hawako tayari kukaa kwenye kuomba kama Danieli. Haleluya. Unatamani kuona Mungu anakuvusha kila wakati. Jifunze kuomba bila kuchoka. Danieli hakuchoka. Biblia inasema mara tatu. Kumbuka Daniel alikuwa kiongozi mkubwa. Kwa hiyo na uhakika aliamka asubuhi akaenda akapiga kazi. Alipomaliza kazi, ilipofika break ile nini breakfast time saa 4, badala ya kwenda kunywa chai akaenda nyumbani kwake akafungua madirisha. Mungu, nimesema hivi, mimi Danieli sitapiga goti kwa miungu ya Dario, na ijulikane kwamba uko Mungu katikati ya Babeli. Hata kama sisi tuko uhamishoni, lakini wewe ni Mungu wa wote wenye, kwa sababu Mungu hazuiliwi na mipaka. Ni kweli watu wa Babeli walikuwa na ibada zao, lakini Mungu ni wa Mungu wa kila, haijalishi kwenu ni watu wa ibada za miungu. Mungu tuliye naye huwaga anapasua njia pasipo na njia, popote anapita. Kristo asifiwe. Kwa Daniel anatufundisha kwa habari ya maombi yanayosababisha. Sikiliza nikwambie, maombi yanayosababisha ni maombi yasiyojali mazingira, ni maombi yasiyojali nani anakutazama. Haleluya. Bwana asifiwe. We, Daniel alikuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo kama alikuwa mtu mkubwa, uwe na uhakika nyumba ilikuwa inalindwa na maaskari. Amen. Bodyguard walikuwa wamemzunguka. Haikumsumbua Daniel kwamba bodyguard wamemzunguka. Kwa nini? Nataka kuvuka. Ili nivuke natakiwa kuomba. Na ninataka maombi yatakayobadilisha hadi Babeli. Kristo apewe sifa. Nguvu ya maombi yanayosababisha ni maamuzi yako mwenyewe. Kile unachokiamua ndicho utakachokipokea. Amen. Kuna watu waga wanasemaga, yaani mimi siwezi kabisa kuomba. Ndicho utakachokipokea. Nasema hivi, Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili kabisa. Na Mungu anawapenda watu, lakini rafiki, Mungu ana upendeleo. Haleluya. Mungu ana upendeleo. Sawa? Daniel asingeomba yale maombi, asingepata upendeleo wa kulala na simba mpaka asubuhi na simba wasimlalue.
Asingepata huo upendeleo. Lakini Mungu alimpendelea Danieli kwa sababu Danieli aliutoa mwili wake, akatoa akili zake, akatoa fahamu zake, akautoa moyo wake, akasema Mungu, niko Babeli kwa sababu yako, si kwa sababu yangu. Sikiliza, uko kwenye hiyo familia kwa sababu ya Bwana, si kwa sababu yako. Uko kwenye hiyo ofisi unayofanyia kazi kwa sababu ya Bwana na si kwa sababu yako. Uko mahali unakoishi kwa sababu ya Bwana na si kwa sababu yako. Kwa hiyo Bwana anakutazama wewe kama sababu au kisababishi cha mabadiliko. Kristo apewe sifa. Na mabadiliko yanapotokea, Mungu anatukuzwa. Anasema ukaniite siku ya mateso, nami nitakuitikia. Bali mtu asiye haki, Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Mimi nasemaga hivi, kila kitu chini ya jua kina vigezo na masharti. Kristo apewe sifa. Kina vigezo na masharti. Unatamani kuona Mungu amejibu, hakikisha una sheria ya Bwana ndani yako. Hakikisha unaishi maisha matakatifu. Kuna watu wanatamani sana kuona Mungu amewajibu, wakati wao hawako tayari kabisa kumpenda Mungu katika moyo. Kristo apewe sifa. Kwa unakuta mtu amepambana, naomba Mungu, ninaomba sheria yako iingilie kati juu yangu, wakati huo anajua kabisa anaishi kwenye dhambi, anajua. Sasa wakati mwingine usimlaumu Mungu, ilaumu kwanza nafsi yako. Biblia inasema tena iweni watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Angalia, anasema una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako, wakati wewe hauna haki ya kuniambia kwamba mimi ni mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani kuona Mungu anakuvusha kila eneo na kila mahali. Omba Mungu akupe neema ya kukaa na sheria ya Bwana moyoni mwako. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua moyo wako ukimpenda Bwana hutakosea. Hutakosea. Kama hutakosea, uwe na uhakika ukianza kuomba, mbingu waga zinaacha kazi, zinaka. Kuna mtu anaita, kuna mtu. Kuna mtu. Daniel alipoanza kuomba siku ya kwanza, Bwana asifiwe. Kuna mtu anaita, kuna mtu anaitwa. Kuna nini? Mbingu zikamsikiliza Daniel. Zilipomsikiliza Daniel, sema Daniel ana haki. Ana haki kabisa. Tunapaswa kumsaidia kama mbingu. Yesu alikuwepo hata wakati wa Danieli, kwa sababu Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, Injili ya Yohana 1, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hata wakati wa Danieli huyo neno alikuwepo, na yeye anaitwa Simba wa Yuda. Kwa alichokifanya yule neno, akashuka kwanza kwenye tundu la simba kabla Danieli hajaja, maana mbingu zimesikia mwenye haki akiita. Kwa hiyo mbingu zikakaa kumsikiliza Danieli. Zilipomsikiliza Danieli, mbingu zikapatana. Sasa wewe simba, shuka kwa simba wenzio, kwa sababu wewe ndio bosi wao. Haleluya. Simba akateremka kwenye tundu la simba, akamwambia, sasa sikilizeni niwaambie mabesti, mimi ndo bosi wa simba. Haleluya. Kuna mtu mwenye haki. Mwambie jirani yako mwenye haki. Mbona umwambie? Mgeukie, mwambie jirani yako mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Simba wa Yuda akawasemesha simba kwenye tundu lao. Kuna mtu mmoja mwenye haki hapa Babeli atakuja leo usiku. Haleluya. Akifika hakikisheni yuko salama. Si Biblia iko wazi? Soma Danieli sura ya 6. Biblia inasema hivi, wakati anatupwa kwenye tundu la simba hakuonekana hata amechanika kidogo. We, urushwa kwenye tundu la maita, usijikwae angalau upate hata kwa mkwaruzo. Biblia inasema hakuwa hata na kamkwaruzo hata kadogo. Kwa nini? Yaani simba walimdaka mzima mzima. Fikiria na makucha ya simba, lakini hakuna hata ukucha ulio mkwaruzo. Alafu jamaa akapiga story na simba.
Usiku kucha wanaimba mapambio. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye tundu mule na simba. Asubuhi mfalme anashuka, haleluya, kwenye tundu la simba. Anapofika kwenye tundu la simba anauliza swali, Daniel, mtu upendwaye. Mwambie jirani yako, mtu upendwaye. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema mfalme anamuuliza Daniel, Daniel, je, Mungu wako unayemtumikia hakukuokoa na makanwa ya simba? Haleluya. Baada ya pale mfalme alilazimika kuweka amri na sheria kwamba kuanzia leo ndani ya Babeli hataabudiwa Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Danieli. Kristo apewe sifa. Kwa uwe na uhakika andiko limetimia. Danieli alikuwa mwenye haki kwa sababu Mungu anataka kutukuzwa kupitia mwanadamu. Alishuka kwenye tundu la simba. Haleluya. Akatenda. Alipotenda kwenye tundu la simba, Mungu akatukuzwa. Amen. Omba Mungu akupe neema ya kuomba bila kuchoka, ili iwepo sababu ya kuvuka wakati tundu la simba limesogea mbele yako. Danieli aliwekwa kwenye tundu la simba. Wewe una jambo gani linapita kwako? Una kitu gani kinasimama mbele yako kila wakati? Una nini kinasumbua kwako? Mungu atatukuzwa sana pale atakapojibu maombi yako. Injili ya Yohana sura ile ya 15 na ule mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: hivyo hutukuzwa Baba. Naomba nirudie kusoma. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Ule mstari wa 7 unasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Bwana asifiwe. Habari hii inamhusu Yesu na wanafunzi wake. Alikuwa anawafundisha kwa habari ya mzabibu. Anasema, mimi ndimi mzabibu mwema na Baba yangu ndiye mkulima, na ninyi watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kristo apewe sifa. Haleluya. Ni matawi. Kwa Yesu anatufananisha na matawi kwenye mzabibu, kwamba hatuwezi kuzaa tusipokaa kwenye mti wa mzabibu. Na aliyeulima huo mzabibu ni Baba wa Yesu. Lakini hapa chini, baada ya maelezo mengi, anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Kristo apewe sifa. Kuna neno hapa, kuna kafunuo. Haleluya. Kumbe maneno ya Mungu hayawezi kukaa ndani ya mtu pasipo Mungu kutangulia kukaa kwanza. Waga ninajiulizaga kwamba kwa nini watu wengi unahubiri, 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 lakini mtu haachi dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba yale maneno yanapita tu, yanapita tu, yanapita tu. Kwa nini? Yule mtu hajakubali kukaa ndani ya aliye chemchemi ya yale maneno. Haleluya. Kristo asifiwe. Akishawapa anasema hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Sikiliza, hatuko duniani kwa ajili yetu. Yesu alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake kusali, aliwaambia msalipo semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Napataka halafu mapenzi yako Yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Napataka hapo kwenye ufalme wako uje. Ufalme wa Mungu unakujaje asipopatikana mtu ambaye amekubali kukaa na ufalme wa Mungu halafu akauruhusu ufalme wa Mungu ushuke duniani? Kwa nini? Mungu wetu ni roho, sio mwili. Haleluya. Na ndio maana hata ilipofika saa ya ukombozi alilazimika Yesu atafutiwe mwili ili akae na sisi kama mwanadamu, lakini kumbe amekuja kwa mission kamili. Kwa hiyo uwe na uhakika siku zote duniani Mungu anafanya kazi na mtu ambaye ana mwili, kwa sababu yeye ni roho. Kwa anatafutaga mahali kwa mtu ambaye amesema, ndugu, njoo ukae huku ndani. Ukishakaa huku ndani, maneno yako yakae huku ndani, halafu niko tayari sasa nifanyike madhabahu kwa ajili yako ninapoishi chini ya jua. Kristo asifiwe. Ukifanya namna hiyo, uwe na uhakika Mungu atashuka juu yako. Anaposhuka juu yako, kuna hatua atakupeleka. Anapokupeleka kwenye hizo hatua, yeye atatukuzwa. Kati ya kitu ambacho kanisa la leo limekosa ni utulivu wa neno la Mungu kuingia kwenye moyo. Kuna mahali niliwahi kufundisha nikasema, siku hizi kwa kiwango kikubwa neno la Mungu linakaa kwenye midomo na kwenye masikio, haliendi kule ndani. Anasemaje kwa Ezekieli? Nao huja kama vile wajavyo, wanakuja kwa unyenyekevu kwa namna ya mwili wa damu na nyama, lakini huku rohoni wanatafuta faida zao za namna ya mwilini. Sio kila anayekuja kanisani amekuja ili aende mbinguni, amekuja ili akutane na neno la Mungu. Wengine wanakuja ili siku wakifa wazikwe na mchungaji. Wafikiria kila siku ni mgonjwa. Unakwenda hospitali, wanapima, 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 hakuna ugonjwa. Biblia inasema hivyo hutukuzwa Mungu kwa vile mzaavyo sana. Niliwahi kuwauliza watu mahali, huu ni mwezi wa 5 toka Januari, umewaleta wangapi kwa Yesu? Yaani unasubiri kudra. Kuna watu wanasema mimi nasubiri tu kudra za Mwenyezi Mungu zitanijia tu hapa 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 tu, Mungu tu atanikuta. Kalagabao, Mungu atakukuta hapa. Kristo asifiwe. Petro wa kwanza sura ile ya 2 na ule mstari wa 12, Biblia inasema hivi: muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo wasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Anasema muwe na mwenendo mzuri. Yaani sijajua kwa nini Mungu anasisitiza kwenye hili eneo. Nafikiri kuna roho ya matengenezo inatafutwa. Amen. Nafikiri ndio maana Roho Mtakatifu analeta mistari ya namna hiyo. Kuna mahali kuna mtu mmoja anatafutwa kwa habari ya matengenezo, kwamba inawezekana kuomba ni kweli unaomba, lakini kuna shida kwenye mwenendo, jinsi unavyotembea na Mungu wako. Kuna dosari. Anasema muwe na mwenendo mzuri. Bwana asifiwe. Ili hata kama mataifa watawasingizia kwa jambo lolote, wanapoyatazama matendo yenu mema, ili Mungu atukuzwe kupitia ninyi. Lakini wakati mwingine mimi kuna mambo yanatokea kwa walokole hadi aibu. Hadi aibu. Kuna mambo yanafanyika ndani ya kanisa leo na tumeridhika hapo na tunaona sawa. Kristo asifiwe. Na hii ni kesi ya kanisa, sio dhehebu. Nenda kila mahali. Watu wameridhika na vinavyoonekana kwenye ulimwengu wa damu na nyama, hawako tayari kutengeneza na Mungu. Yuko tayari atumike kama mzee wa kanisa, yuko tayari atumike kama kiongozi fulani ndani ya kanisa, yuko tayari atoe fedha zake zifanye kazi ya Mungu iende mbali, lakini swala la mwenendo wake na Mungu tatizo kabisa, tatizo kubwa ndani ya kanisa. Kristo apewe sifa. Mungu alisaidia kanisa tulilo nao, kwa sababu kwanza tunaishi kwenye nyakati na kizazi cha unyakuo. Biblia inasema kizazi hiki hakitapita Hata yote yatimie. Yesu hayuko mbali sana kuja kulichukua kanisa. Haleluya. Mungu anatamani kuona mwenendo mzuri. Kumbe ili alete uzalishaji kwenye ulimwengu wa damu na nyama, lazima jambo lianzie huko. Lazima maisha yako yafanane na yeye. Tunaimba ninataka kufanana nawe. Tunaimba sana. Natamani nifanane nawe siku zote za maisha ya. Yaani mtu anaimba hivi wakati anajua fika anaishi dhambi. Na wala haimsumbui kukaa kwenye hiyo dhambi. Wala haimtesi, wala haoni tashwishi huko ndani. Kama ni mzee wa kanisa atatubebea na makapu ya sadaka atapeleka madhabahuni, wakati anajua kabisa jana alitoka kuzini, anajua. Biblia inasema muwe na mwenendo mzuri, ili kama kuna jambo linatokea na Mungu anataka kuingilia kati ili akuvushe, wanapotazama huwa mwenendo wako mzuri, mtu akose kitu cha kweli. Lakini kwa kweli mnamuonea. Lakini fikiria, wanakusema kwa habari ya mabaya na kweli unaishi kwenye maisha mabaya pamoja na ulokole ulio nao. Kipi kitazaliwa kwako? Kwa sababu kwanza Mungu huwaga anageuza sura namna hii, asiwatazame wenye dhambi. Niliwaambiaga mahali, wewe fikiria kama Mungu alimuacha Yesu msalabani wakati Yesu amejifunika blanketi la dhambi za wanadamu. Maana Biblia inasema si dhambi zetu zilikuwa juu yake, ndio zilizompeleka msalabani. Akiwa pale msalabani amebeba dhambi za wanadamu, Mungu aligeuza sura. Kwa nini? Yeye ni mtakatifu, hakaagi na dhambi. Umezibeba za kwako sikutazama. Hadi akaita Eloi Eloi lama Mungu wangu. Kilichofanya Mungu amuache Yesu ni dhambi ya kwako. Fikiria, hakuifanya mwenyewe. Sembuse wewe ambaye dhambi umeifanya mwenyewe na kutengeneza utaki. Maana kuna watu hawako tayari hata kutengeneza, hata wasikie injili namna gani. Yaani swala la kutengeneza kwao ni mgogoro mkubwa. Halafu unataka Mungu akujibu maombi. Unataka Mungu akutengenezee njia pasipo na njia. Tamani kwanza kuwa na mwenendo unaofaa mbele za Baba. Kwamba Baba akikutazama namna hii, anauona utakatifu ndani yako. Anaona umemaanisha kusafiri kwenda mbinguni. Kwamba unapambana kwa habari ya kuvusha uchumi, unapambana kwa habari ya kuvusha ndoa, lakini anaona ndani yako umemaanisha kwa habari ya safari ya kwenda mbinguni. Kwamba niko hapa Samaria Azimio. Mungu, nataka nikuone. Ninakwambia Mungu lazima ashuke ajifunue kwako. Ninakwambia natamani tunapoingia kwenye maombi, Mungu atupe neema ya kutengeneza kwanza. Kwa nini ameachilia neno? Kuna mtu anatakiwa kunopolewa mahali, kunyofolewa mahali, kutolewa mahali. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Pointi ya tatu. Kwa nini tuombe? Unapoomba unasababisha Mungu kujulikana pamoja na utendaji wake. Haleluya. Unapoomba unasababisha Mungu ajulikane kwa watu. Sio tu kujulikana yeye, na kile anachokifanya. Kristo apewe sifa. Yeye atajulikana, lakini anachokifanya pia kitajulikana. Haleluya. Kutoka sura ile ya 15 na ule mstari wa 25. Haleluya. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Ngoja nianzie kusoma mstari wa 22. Lazima uombe. Na unapoomba utasababisha Mungu ajulikane. Amen. Usichanganye hizo pointi. Pointi tuliyotoka utasababisha Mungu atukuzwe. Hii tunayojifunza utasababisha Mungu ajulikane na namna gani anatenda kazi. Haleluya. Unajua kwa nini? Hata siku moja hutakaa umtafute Mungu ufikiche macho namna hii umuone amesimama hapa kwenye damu na nyama. Yeye ni roho na anafanya kazi rohoni. Haleluya. Kwa hiyo unapoomba Mungu akakujibu, utampa nafasi ya yeye kujulikana kwa watu wengi. Watu watasema kwa kweli pale pana Mungu, kwa kweli Yule ana utasababisha Mungu ajulikane kwa watu wengi. Kristo apewe sifa. Kutoka sura ya 15. Ngoja nianze kusoma mstari wa 22. Biblia inasema Musa akawaongoza Israeli waende mbele katika bahari ya Shamu. Nao wakatokea katika jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani, wasione maji. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Mstari wa 24. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Haleluya. Mstari wa 25. Biblia inasema naye akamlilia Bwana, Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi Israeli akawawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zako, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa sababu mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Bwana asifiwe. Israeli wamevuka tu sio muda mrefu kwenye bahari ya Shamu, wakapita kwenye jangwa la Shuri. Walipofika kwenye jangwa la Shuri, wakafika mahali panaitwa Mara. Si kwamba maji hayakuwepo, maji yalikuwepo. Tatizo la yale maji hayanyweki, machungu. Kristo apewe sifa. Kuna vitu kwenye maisha yako Mungu anavifunua kabisa, unaona kabisa huu hapa mlango. Lakini jaribu kupita ule mlango, ghafla unakutana na uchungu kali kabisa. Yaani mtu anaanza, yani kwa kweli nilimuona Mungu kabisa amenivusha hapa. Yaani nilipotaka kuvuka ghafla nikajikuta nimepachungu. Maji yapo lakini hayanyweki, machungu. Sasa angalia watu wengi wanapopita kwenye mazingira ya Mara. Haleluya. Kumbuka Mungu anakuacha upite Mara ili yeye ajulikane. Saa unafika Mara, wengi wanakuaga kama wana wa Israeli. Biblia inasema Israeli wakamnung'unikia Musa na Mungu. Wanamwambia tunywe nini? Tunywe nini? Umetutoa Misri kulikuwa na maji. Tunywe nini? Maji machungu hayanyweki. Tunywe nini? Mara ngapi umelaumu watu wanaokuzunguka? Mara ngapi umelaumu watumishi? Kwamba eti aliniombea nikafunguka na mbona sioni alichokifanya? Kristo apewe sifa. Mara ngapi umelaumu wazazi wako? Wakati mwingine maji machungu yametengenezwa na ukoo wa kwenu kabisa. Maana walipatana wakasema kwetu tutaishi kwenye maji machungu, kwenye ndoa. Kwa nini asitokee mtu akanywa ndoa tamu? Wote wakipita kwenye ndoa wanywe maji machungu kwenye ndoa. Asitokee mtu akasoma kwetu. Kwa uwe na uhakika kama kuna Mara iliyotengenezwa na ukoo wa kwenu, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne, hutayanywa hayo maji. Maana ukifika kidato cha nne kwanza utagonga zero. Kwani maji ya kwenu kielimu machungu hayanywekagi. Kristo apewe sifa. Niliwaambia watu inawezekana ukupata neema ya kusoma, sikupata neema ya kusoma. Usipopambana na maji ya Mara, kwamba Mungu ninataka mti utakaosababisha Mara ya kwetu inayosema hakuna kusoma, hadi nipasue huu mwamba ulete maji matamu, ninakwambia wote mtaendelea kupita Mara. Kristo apewe sifa. Wakati wana wa Israeli wanamnung'unikia Musa, nampendaga sana Musa, alikuwa na akili ya rohoni. Hakutaka kumwangusha Mungu hata pamoja. Lakini wanadamu, mara ngapi leo tumemwangusha Mungu? Mara ngapi? Mara ngapi umemwangusha Mungu uliye naye? Mungu anakuita kwenye utumishi, unasahau utumishi, unajikuta umetumbukia kwenye dhambi. Musa alimjua Mungu. Musa alimwamini Mungu. Musa alitamani watu wengine wamjue Mungu aliye naye.
Kwa hata mara Mungu akamtumia Musa tena ili kujidhihirisha kwa taifa la Israeli. Biblia inasema Musa akamlilia Bwana. Mwambie jirani yako, akamlilia Bwana. Jifunze kumlilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana na maji machungu, jifunze kumlilia Bwana. Wanadamu watakuchosha. Amen. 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 Fikiria taifa la Israeli. Lilikuwa ni taifa teule la Mungu, lakini waliamua kumchosha Musa. Ndivyo watu walivyo. Usifikirie kwamba leo wamebadilika. Yaani unavyotazama wewe sivyo anayekuzunguka anatazama. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu wengi watamjua Mungu na kuponywa. Tumesema utasababisha Mungu kujulikana. Swala la kujulikana ni Mungu anajulikana tu, kwamba kwa kweli pale pana Mungu. Lakini kutokana na kujulikana kwake kutasababisha watu wamjue. Sio kama umeelewa hiyo point eh? Si unajua kujulikana kwa Mungu ni kitu kingine, lakini mtu binafsi kumjua Mungu, yaani kwamba unaamua sasa yule Mungu aliyejulikana kwa sababu Happy aliomba na mimi namtaka. Ndio point tunayojifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtumishi aliomba nikafunguliwa kwenye jambo fulani. Bwana asifiwe. Na mimi namtaka huyo Mungu. Kwa hiyo kupitia maombi ya kwako utasababisha watu wengi watamani kuwa na Mungu. Watu wengi wamjue Mungu. Watatoka kwenye upagani watakuja kwa Yesu. Watatoka kwenye umalaya watakuja kwa Yesu. Watatoka kwenye uchawi watakuja kwa Mungu uliye naye. Watatoka kwenye wizi watakuja kwa Mungu. Utasababisha watu wamjue Mungu uliye naye. Haleluya. Haleluya. Kazini kwako Mungu anatamani watu waliokuzunguka wamjue Mungu. Kwa nini? Duniani tu wapitaji, wenyeji wetu huko. Haleluya. Kwa unapaswa watu wamjue Mungu ili waanze safari ya kwenda mbinguni. Wafalme wa Pili sura ile ya pili na ule mstari wa 21. Sio tu kumjua Mungu, Biblia inasema watamjua Mungu na kuponywa. Wafalme wa Pili sura ile ya pili na ule mstari wa 21. Biblia inasema hivi. Yesu Kristo asifiwe. Wafalme wa Pili sura ile ya pili na ule mstari wa 21. Akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Si unajua magonjwa ni mapooza. Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa sababu ya maombi yako utafanya watu wamjue Mungu. Sio tu kumjua Mungu, watu wengi watapona. Hii ni habari ya Elisha. Elisha alikuwa ni kijana wa Eliya. Baada ya Eliya kuchukuliwa na gari ya moto, Biblia inasema Elisha akarudi mjini akiwa amejaa upako wa Eliya, maana amepewa vazi. Mwambie jirani yako vazi. Mwambie jirani yako tamani vazi. Bwana asifiwe. Akiwa amejaa nguvu ya vazi la Eliya, anafika mjini, watu wa mji wanakwambia, tazama mahali hapa ni pazuri, maji yake yanazaa mapooza. Tukilima mashamba, unalima eka 10 unavuna gunia moja. Tukipeleka watoto shule, hawamalizi shule, wanaishia katikati. Kwani maji yanajaa mapooza. Tukifanya hiki hatuvuki, tumezungukwa na magonjwa, maji yamejaa mapooza, kila kitu kiroho. Tukijaribu kuomba hatuwezi kuomba, maana kumepooza. Tukijaribu kusoma neno hatuwezi, maana kumepooza. Chanzo ni nini? Maji. Elisha akamwambia, lete sufuria, weka chumvi, weka na maji. Akajibeba. Sisi tunatumia maji kutoka ziwa Victoria. Haleluya. Ukitaka kutibu maji yanayotumika Shinyanga, huwezi kutibia Shinyanga, lazima ukayatibu ziwa Victoria kule kwenye chanzo ambako yanaanzia. Haleluya. Elisha alitumia chumvi, lakini sisi leo tunalo jina la Yesu, tunayo damu ya Yesu.
Mwambie jirani yako, tunalo jina la Yesu, tunayo damu ya Yesu. Tukiliita jina la Yesu mahali ambapo adui ameweka mapoza, kila unachokifanya hakiendi, kila unachokigusa hakiendi. Fanya kama Elisha, mwambie Baba, ninavaa ujasiri, ndani yangu liko jina lipitalo majina yote, ndani yangu iko damu ipitayo damu za mafahari, ipitayo damu ya Habili, ipitayo damu zozote zilizowahi kumwagika kwetu. Ninaitumia damu ya Yesu leo kwenye chanzo cha miungu ya kwetu, mahali ambapo wamevuruga wakaniharibu. Unapoitumia damu ya Yesu, uwe na uhakika Yesu ataponya. Yesu akiponya, watu watamjua ya kwamba kwa kweli yule dada ana Mungu, aliponya hapa, aliponya hapa, aliponya hapa. Uwe na uhakika watu wengi watamtaka Mungu uliye naye. Mungu hawezi kutakwa kama wewe hujaamua kumdhihirisha katikati ya watu pamoja na nguvu. Kwenye Zaburi Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Usimtake Bwana ukasahau nguvu, usizitake nguvu ukamsahau Bwana. Unatamani nguvu ya Mungu, hakikisha unaye Bwana. Unamtamani Bwana, hakikisha unayo nguvu ya Mungu, ndio utayavusha mambo. Watu wengi watamjua Bwana ya kwamba yuko ndani ya maisha yako, nao watamtaka, maana anapofanya kwako uwe na uhakika anajitangaza mwenyewe, na watu wengine watasema na mimi niende kwa yule Bwana. Maana watu wa mji walipojua ndani ya Elisha iko nguvu ya Mungu, wakamwambia twende kwenye chemchemi. Walipofika kwenye chemchemi, maji yakapona. Mwambie jirani yako, hata kwako inawezekana. Simama juu tuombe. Kumbuka kuna kutukuzwa na kuna kujulikana. Tunaomba kwa sababu Mungu anapojibu, watu wengi watakuja kwa Mungu, watu wengi watamtaka Mungu. Nimalize na kusema kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake.